Mwaka mpya, Emma, na mambo mengi ambayo yanaweza kuzungumzwa kwa ajili ya mipango na mikakati mwaka mpya unapoanza, sio?
Yes.
Saa zingine utapata mwaka unakamilika, yale ambayo ulipanga bado hayajatimia.
Zinaitwa resolutions.
Kwa Kiingereza resolutions.
Ehe. Yeah, yes.
Lakini resolutions nadhani zitaanza ndani yako kwanza. You need a physical win, Emma, you will need a mental win, and you also need a spiritual win for you to be okay.
Hapo ni pagumu.
Kwa nini?
Ati physical.
You will need a physical win, you will need a mental win, and of course a spiritual win for you to be a winner.
Ehe. Ehe. Eh. Katika mwaka huu wa 2025.
Ya, naweza sema ni mwaka huu kwa sababu ni mwanzoni mwa mwaka, ni siku ya 13, Emma, katika mwaka huu wa 2025.
Yes, eh. Yes.
A physical win, you'll need walking, you'll need running, you'll need lifting, chochote ambacho za kufanya kwa ajili angalau uwe na afya nzuri.
Yeah, yes.
You also need a mental win.
Naam.
You can read, you can write, you can be creative, uwe mbunifu na mengine kama yale. Na vile vile you'll need a spiritual win. You can pray, you can meditate na mipangilio yako iingiane vizuri. Hivi vitatu lazima viambatane.
Hata taifa letu inavihitaji.
Asa.
Sisi peke yetu inavihitaji vyote. The spiritual part and the physical part. Naona tunahitaji zaidi.
Hapo kwa taifa, eh? Manake siku nzuri, eh?
Ehe.
So hapa kwa physical tuache kidogo. Tuseme maybe mental, mental na spiritual kwa taifa.
No, mental Kwa taifa tunataka physical and spiritual.
Physical and
Mental hatuko pale. Physical ni kwamba tuweze kuona kwamba tunashinda kwa macho yetu, tunaona taifa linasonga mbele. Spiritual ni kwamba katika msimamo wetu na kuweza imani yetu kwa Mwenyezi Mungu iweze pia kuonekana kwamba imesimama.
Na imaanishwe kweli. Mtu akisema usiseme tu na kuitamka, iwe na maana kabisa.
Imaanishwe kweli.
So ili for us to be a winner, for our country to be a winner, ama ishinde hili taifa, umesema lazima pia hizi zinahitajika.
Eh. Yes. Yes.
So very important.
Yes.
Likumbatie, Emma.
Talking of that, juzi ni juzi ama ni jana?
Yes.
Matokeo yalitokea lini by the way?
On Thursday, kama sijakosea.
Matokeo yalikuwa Thursday. Nilifurahishwa sana na yule MCA, anaitwa ni MCA nani yule?
Yule
Yule MCA. Unajua umesema mambo matatu: physical, mental and spiritual.
Yes, to be a complete winner.
Yule MCA alipiga bonga la D minus.
Yes. Na
Na he was so happy and excited and glad about it.
yes. Yes.
A very strong D minus.
Yes.
Akasema kwamba nimewashinda wanafunzi wangapi? Nafikiri alikuwa kuangalia takwimu. Akasema kwamba nimewashinda wanafunzi wengi ambao walikuwa madarasani kwa miaka 15.
Wengi sana. You can imagine.
Yeye hajakanyaga darasani na akaenda pale akapata D minus yake safi.
Na kuna baba pia aliambulia D yake na mtoto wake.
Eh, eh, wakapata D wote.
Wote walifanya mwaka huu, yeye na mtoto wake. Mtoto alipata vizuri B minus, lakini baba alipata B, I mean D.
Eh, eh.
So inamaanisha nini? Huyu mtu amejipanga.
Sasa yule jamaa alinipunga zaidi katika ile result slip, manake tuliweza kuonyeshwa masomo yote ile aliperform vizuri ni biology, akapata C minus yake.
Amejipanga. Yeye ndo aliperform poa kabisa.
So nilikuwa najaribu kurelate MCA, politics and biology.
Yes.
Ni kitu gani kipo?